Karibu Mwana Steam TV, karibu katika meza ya kimichezo. Leo hii tunakwenda kuangalia upande wa Dar es Salaam Young Africa ambapo wameweza kuondokewa na mchezaji wao tegemeo Fiston Kalala Mayele ambaye ameshatambulishwa rasmi katika klabu ya Pyramid ya huko nchini Misri na sasa ni mali rasmi ya timu ya Pyramid. Na upande huu wa Dar es Salaam Young Africa, wadau pamoja na mashabiki mbalimbali hasa wa timu pinzani na wana Yanga wenyewe wamekuwa wakijadili sana kuhusiana na pengo hili ambalo limeachwa na Fiston Kalala Mayele. Je, ni namna gani wanaweza wakaliziba pengo hilo au wanaweza wakapata mfungaji ambaye anaweza akakata kiu kama ya Fiston Kalala Mayele ambaye ameondoka kwa hivi sasa? Kwa hiyo msimu huu wa 2023 2024 hatutamuona Fiston Kalala Mayele, hatutatetema tena na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kumekuwa na maswali mengi sana ambayo yamekuwa yakiulizwa na wadau mbalimbali wa soka. Leo hii nataka tuende tukaangalie kwa kina kuhusiana na usajili ambao umefanyika wa Dar es Salaam Young Africa kwenye eneo la ushambuliaji, lakini pia na wachezaji ambao wamesalia katika eneo la ushambuliaji. Je, wanaweza wakadeliver kile ambacho Mayele alikuwa anakitoa ndani ya klabu au inakuwaje? Na pia kitaalam wanasema kwamba hatuwezi tukasema moja kwa moja kwamba fulani atavaa viatu vya Mayele kwa sababu uchezaji ni tofauti na approach ya mwalimu ni tofauti, lakini pia yawezekana pia hata mfumo ambao mwalimu atakuwa anautumia tofauti na mfumo ambao alikuwa anatumia Nasreddine Nabi kipindi hicho ambacho Fiston Kalala Mayele akiwa anacheza pale anasaidiana na Faisal Salum Feitoto, akisaidiana na Aziz Ki, akisaidiana na Saido Ntibazonkiza ambaye baadaye alihamia kwa upande wa pili. Kwa hiyo inawezekana ikawa mfumo ni tofauti kidogo na hapo ambapo sisi tunaweza tukafikiria kama ilivyo ada. Kwa hiyo leo nataka tuende tukaangalie sasa kwa hao wachezaji ambao wamesalia ndani ya Dar es Salaam Young Africa. Je, wanaweza wakavaa viatu vya Mayele? Na kabla hujaenda huko, hebu tuangalie wachezaji ambao wamesalia pale katika nafasi ya mwisho ya ufungaji. Kuna wa kwanza anaitwa Crispin Ngushi, wa pili anaitwa Clement Mzize, wa tatu anaitwa Kennedy Musonda na wa nne amemtambulisha hivi karibuni anaitwa Walter Hafidh Konikoni ambaye huyu ni mchezaji raia wa Ghana na amejiunga na Dar es Salaam Young Africa hivi karibuni na ndio igizo jipya, na amechelewa kidogo wiki ya Mwananchi tungeweza kumuona, lakini ametambulishwa hivi karibuni. Kwa hiyo hatujajua ata approach vipi kwenye mfumo wa Yanga na kuweza kuwapa flower na Yanga. Lakini kwa takwimu alizokuwa nazo huyu mchezaji mpya Walter Konikoni, ukiangalia huko alipotoka msimu uliopita amefunga magoli 15, amekuwa nyuma ya top scorer wa ligi ya nchini Ghana ambayo ina maarufu kama BetPawa Premier League, amekuwa second top scorer. Kwa hiyo ukiangalia na timu ambazo ameweza kuzitumikia, amepita timu nyingi na mpaka anakuja kufikia timu kuchezea timu ya Dar es Salaam Young Africa. Ameshawahi kupitia timu kama ya Bolga All Star, amepitia timu kama ya Bechem United, amepitia timu nyingine ya Melti AYSK, lakini pia huyu mshambuliaji pia amewahi kucheza timu inaitwa Bafu Ulku. Bafu Ulku Yurdi, na pia ameweza kucheza hapo, lakini baadaye alirudi tena Bechem United ambapo Dar es Salaam Young Africa mpaka wanakwenda kumsajili akiwa anatokea katika timu hiyo ambayo iko hapo nchini Ghana, na amekuwa second top scorer wa ligi hiyo. Kwa hiyo imekuwa ni jambo ambalo kiukweli ukiangalia namba zake zinaweza kukushawishi kwa sababu pia hata urefu wake pia unashawishi kuwa kama center forward, na urefu wa futi 6. Kwa hiyo kwa urefu wake huo pia inaweza kukusaidia, na hata ukiangalia takwimu zake pia mipira ya juu anakuwa ni mtumiaji mzuri. Na ukija kuangalia kwa Yanga kwa sasa hivi kuna wingers ambao wameongezwa kama Max Nzengeli, kuna Skud Makudubela. Hao wote ni watu muhimu na wazuri sana kwenye kupiga mipira ya cross. Na huyu mshambuliaji katika takwimu zake ukiangalia magoli ya vichwa amefunga magoli mengi, lakini pia ameweza kufunga magoli kwa mguu wa kushoto na ameweza kufunga magoli kwa mguu wa kulia. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa Dar es Salaam Young Africa huenda wakawa wamempata mtu ambaye mwenye kariba kama ya Heritier Ebeneza Makambo ambaye alipoondoka yeye sasa ndipo utawala wake, nafikiri Fiston Kalala Mayele ndipo alikuja kuwakumbusha wana Dar es Salaam Young Africa enzi ya utawala wa kina John Tambwe na wakina Donald Ngoma na kina Mohamed Hussein Machinga na wakina Sekro Chambua, enzi hizo ya Yanga ile. Nafikiri Fiston Kalala Mayele alipokuja aliweza kuperform vizuri sana katika eneo kama hilo. Kwa hiyo Kwa ingizo hili la Walter Konkoni, ukiangalia kiukweli kabisa hatuwezi kumaliza maneno yetu tukasema kwamba huyu anaweza akaziba pengo la Mayele moja kwa moja, lakini kwa namba zake zinambeba kuweza kutushawishi kama wanamichezo kusema kwamba huenda kwa namba zake hizi basi kwa ligi ya kwetu anaweza akafika mbali, lakini inategemeana na deliverance ambayo itakuwa inapatikana katika kiwanja cha mazoezi na mwalimu kuweza kumtumia katika uwanja wa mechi kulingana na approach ya game ambayo itakavyokuwa. Na ukija kumwangalia mtu kama Kennedy Musonda, watu hawamzungumzii sana Kennedy Musonda, lakini Kennedy Musonda ni mshambuliaji ambaye toka amefika Dar es Salaam Young Africa ameweza kufunga magoli muhimu na kwa mfano ukiangalia mechi za mwisho ambazo amecheza, mechi tano za mwisho za kimataifa, ameweza kufunga mechi dhidi ya US Monastir pale Benjamin Mkapa Stadium, ameweza kufunga goli dhidi ya Marumo Gallants kule nchini South Africa, ameweza kufunga goli dhidi ya TP Mazembe pale pale kwa Mkapa, mechi ya kimataifa. Lakini pia ukija kuangalia huyu huyu Kennedy Musonda ameweza kufunga goli muhimu la siku ya fainali ya FA, Azam Sports Federation Cup. Aliweza kufunga goli muhimu ambalo limewapelekea Yanga kuweza kutetea ubingwa wao na kuweza kuchukua ubingwa, goli ambalo alilifunga dhidi ya Azam Football Club. Kwa hiyo ukija kuangalia ni mtu ambaye ni muhimu sana, na siku ya Mwananchi aliweza kufunga goli murwa kabisa dhidi ya timu kutoka South Africa, Kaizer Chiefs. Alifunga goli la akili, goli la timing, goli ambalo linahitaji utulivu, na hilo lote hakuna mtu ambaye unaweza ukapingana nao. Kwa katika mechi tano ukiangalia alizozicheza ameweza kufunga magoli muhimu, lakini pia ameweza kutoa assist tatu katika mechi hizo tano ambazo amezicheza. Ukiangalia katika mechi ambazo amecheza, mechi nne za kimataifa, ameweza kufunga mechi tatu. Kwa ukimwangalia ni mtu ambaye anaweza akakupa kile kitu ambacho wewe unaweza ukafikiria, na ni mchezaji ambaye anaweza akatokea pembeni, lakini pia anaweza akatokea katikati, lakini pia anaweza pia akachukua mpira eneo la katikati na akadribble mpira mpaka mbele na akaweza kusababisha madhara makubwa. Na pia ni mchezaji mzuri ambaye wa kuweza kufunga mipira ya kuibia, ya kupiga, ya kuibia. Utakuwa shahidi katika goli la kwanza ambalo analifunga ni kombe la FA, alifunga goli pasi iliyotoka kwa Aziz Ki ambaye aliichopu naye akaitokea kwa mbele akaweza kuleta madhara katika eneo la mpinzani, akaweza kuleta madhara katika eneo la mpinzani. Kwa hiyo ukija kuangalia Kennedy Musonda ni mshambuliaji ambaye ni mzuri zaidi katika mipira ya kuweza kuibia na kuweza kufunga, lakini pia ni mzuri katika mipira ya kuweza kukokota na kuweza kukimbizana na beki na kuweza kuleta madhara. Ukiangalia goli ambayo amelifunga kule South Africa dhidi ya Marumo Gallants, ni mtu ambaye aliweza kukimbizana yeye pamoja na Fiston Kalala Mayele, akaenda akajiposition na kuweza kufunga goli la pili ambalo hilo linaita killer goal, ambalo lilikuwa limeweza kuwapoteza kabisa Marumo Gallants matumaini ya kuweza kusonga mbele. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kama akipewa nafasi kwa upande wa Yanga anaweza akaisaidia zaidi, na kama akiaminiwa inaweza ikawa nzuri zaidi. Hiyo unaweza ukawa ni mtu ambaye ni ngumu kuweza kuamini moja kwa moja, lakini ukirudi hata huko duniani ambako tunajifunza mambo mengi kutoka kwao, ukiangalia klabu kama ya Manchester United, kipindi cha utawala wa Cristiano Ronaldo akiwa pale Manchester United kabla hajaondoka, unakuta Wayne Rooney tulikuwa tunamchukulia kama ni vile kama second option, ingawaje walikuwa wanacheza wote wawili, wanaanza wote wawili katika first 11, lakini katika lile eneo la mwisho la umaliziaji Cristiano Ronaldo alionekana kama vile ni mkombozi kwa Manchester United. Lakini alipoondoka Cristiano Ronaldo kwenda Real Madrid, Wayne Rooney aliweza kukaa pale na kuwa kama mkombozi wa kuweza kufunga, na aliweza kuibuka kuwa top scorer kwa Manchester United. Hata kama anakuwa sio top scorer katika ligi, lakini katika timu lazima awe top scorer wa timu ya Manchester United. Lakini pia ukiangalia hata Cristiano Ronaldo alipoenda kule Real Madrid, wakati akiwa pale Real Madrid kulikuwa na mtu anaitwa Karim Benzema. Karim Benzema alikuwa utawala wake unaonekana kama vile ni wa kawaida sana, lakini alipoondoka Cristiano Ronaldo na kumwacha Karim Benzema, tuliona performance ya Karim Benzema na mpaka ikapelekea kuja kuchukua mchezaji bora wa dunia. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana kabisa hata kwa Dar es Salaam Young Africa kuondoka kwa Fiston Kalala Mayele, kwa mtu ambaye tunaweza tukamtazama zaidi, tunamtazama zaidi Kennedy Musonda, kwa sababu Kennedy Musonda ameshafika katika klabu ya Yanga na amesha perform na tumeweza kuiona performance yake na tumeweza kuona the way anaweza kufunga magoli muhimu, na hiyo tunaweza tukasema katika Yanga, katika utumishi wake ndani ya Yanga anaweza akakaa hiyo nafasi na akaaminiwa na akafanya vizuri zaidi, ingawaje Kuna upinzani kutoka kwa wachezaji wengine. Sasa hilo ni results ambayo tunategemea kutoka katika kiwanja cha mazoezi, tuone mwalimu approach yake ataona nani wa kuweza kumtumia, kwa sababu hata Clement Mzize pia sio mshambuliaji mbaya, lakini unapokuja kuzungumzia swala la uzoefu na pia kuweza kukupa matokeo ya haraka zaidi katika ukomavu, Clement Mzize ana jambo kubwa sana la kuweza kujifunza kwa Fiston Mayele ambaye ameondoka, lakini pia ana jambo kubwa la kujifunza kwa Kennedy Musonda. Ukija kuangalia Clement Mzize amecheza mechi za kimataifa zisizopungua 5. Lakini katika hizo mechi zote alizocheza hajafunga goli hata moja, na kuna mechi ambazo alikuwa na uwezo wa kuweza kuamua kufunga, lakini ilikuwa kulingana na mambo ya hapa na pale na approaching ya game hakuweza kupata nafasi ya kuweza kufunga. Lakini Kennedy Musonda umeweza kuona ameweza kuingia dhidi ya US Monastir, aliweza kufunga goli ambao liliweza kuwahakikishia Yanga kuweza kuongoza kundi, na walivyoongoza kundi imeweza kuletea faida. Aliweza kufunga goli dhidi ya TP Mazembe ambao ukiangalia hilo goli limewapelekea Yanga kuweza kuwa na uhakika wa kufuzu makundi kwenda hatua ya robo finali. Kwa hiyo ukija kuangalia kwa Kennedy Musonda performance yake aliyoifanya toka alipotua Dar es Salaam Young Africa ni performance ambayo ni nzuri, na ukiangalia ni mchezaji ambaye alikuwa apewi option kubwa, alikuwa ni option B pale ambapo Yanga inapotaka ku approach game kwa namna nyingine ndipo anapotumika Kennedy Musonda. Hakuwahi kutumika kama vile forward pass ambaye wa kutumainiwa ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo naamini kwa sasa Kennedy Musonda kama atatumika kulingana na namba ambazo ameweza kuzitoa akiwa Dar es Salaam Young Africa, ninaamini kabisa anaweza akaweza kufit katika hilo eneo na watu wakasahau kabisa. Na mimi niwakumbushe tu watazamaji wa Steam TV, ukimwangalia hata Fiston Kalala Mayele alipokuwa anakuja Dar es Salaam Young Africa, watu wengi hawakuweza kumchukulia katika hali ya ukubwa alioondoka nao. Watu wengi walikuwa wanamtazama Heritier Ebeneza Makambo ambaye aliondoka baadaye akarudi Dar es Salaam Young Africa, na tulikuwa tukimtazama kama vile anaweza kawa ndo Tambwe mpya ndani ya Dar es Salaam Young Africa, lakini tumekuja kuona Fiston Kalala Mayele alivyokuja ku take over na kuweza kumzamisha kabisa Heritier Ebeneza Makambo na kupoteza kabisa nafasi ya kucheza, na hatimaye msimu uliofuata Makambo aliweza kuachwa. Na hilo tutegemee pia kuliona kwa huyu Mzambia Kennedy Musonda. Kennedy Musonda mi kwangu ninampa 70% za kuweza kuperform ndani ya Dar es Salaam Young Africa na kuweza kuleta matokeo ambayo wana Dar es Salaam Young Africa pamoja na watu wa soka watafurahi zaidi. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ninavyoona, Kennedy Musonda anatosha kabisa katika kuweza kuziba gepu ambalo Dar es Salaam Young Africa wameondokewa na mchezaji tegemeo Fiston Kalala Mayele. Hadi wakati mwingine tena, basi tutaendelea kuzungumza habari za kimichezo, na kama wewe utakuwa bado haujasubscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza hiyo kengele, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umeshakuwa mmoja wetu na utakuwa kwanza kuweza kupata habari kadri pale tunapokuwa tunatuma ndani ya Steam TV. Ulikuwa nami mchambuzi Steven Mapunda.
Bila kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha 4 na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa Stopover.